Na kwingineko kote wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Baba, tunakushukuru kwa kutupa siku ya leo njema. Sante Bwana, ulivyonena na wana wa Israeli kupitia kinywa cha mtumwa wako Musa alipopata maelekezo alipokuwa mlimani, yalikuwa ni maelekezo sahihi. Bwana, mtumwa wako amekuwepo mlimani, Musa wa leo ambaye atasimama katika kutano hili. Bwana, umempa maelekezo sahihi kwa kanisa lako. Hivyo Mungu, tunakusihi uwepo wako, tunakusihi uwepo wako. Roho Mtakatifu awepo katikati yetu, ili tuwe tayari kupokea yale ambayo Bwana unataka kusema nasi, ambayo umeyakusudia kwetu Bwana siku ya leo. Tusiyakatae na wala tusiyapuuze, bali ni maelekezo yako Bwana. Bariki mtumwa wako, mjaze na kumpaka mafuta ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kunena kile ambacho Bwana umekiweka ndani yake. Nasi tuko tayari kusikia yale Bwana uliyomwamuru ayaseme siku ya leo, katika jina la Yesu tunaomba hivyo. Amen, amen, amen. Bila kuchelewesha, mtumishi wa Mungu yuko hapa madhabahuni. Leo hapa Yerusalemu tunahudumiwa na mtumishi wa Mungu mchungaji Yusufu Mnyeti kutoka Mwanza mjini, yuko hapa Yerusalemu Tabora. Na wewe unayetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, karibu ujumuike nasi katika ibada hii. Karibu sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki.
Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Shike jirani yako mkono, mwambie mchungaji Mnyeti anakusalimia. Amen. Nimehubiri hapa miaka mingi sasa imepita, na ndio maana ni watu wachache mno mnaweza kunikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu sasa kwa nafasi aliyonipatia kuwepo leo hapa. Mshukuru sana kipekee mchungaji mmoja wa walezi wangu, mchungaji Shija, kwa kunipa nafasi leo kutoa huduma katika kanisa la Yerusalemu. Bwana asifiwe. Niwashukuru wazee wa kanisa, Mungu awabariki kwa ukaribisho wenu. Nimefika jana, Mungu awabariki sana. Lakini nimefurahi kumwona baba yangu mzee Absalom, askofu mkuu mstaafu wa dini hii. Bwana asifiwe. Mzee huyu miaka mingi imepita, nilimwalika kanisani kwa semina ya siku 8. Nilihofia kwamba mzee ataweza, na nikamwandaa na ubatizo. Siku ya mwisho alifanya ubatizo na meza ya Bwana, lakini mzee alimaliza ibada zote bila kuchoka. Nasema haya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Pokeeni salamu nyingi toka kwa mke wangu. Miaka fulani ilipita, Mungu alinipa mke binti moja anaitwa Madam Grace. Na huyu binti amenizalia watoto watatu. Mungu amlinde na mtunze. Amewasalimia sana. Bwana asifiwe. Wangapi mko tayari kumwona Mungu mchana wa leo? Unajua sasa nataka nihubiri. Na mimi napenda watu kuwa katika ibada. Na baadaye mimi sitakaa hapa, nitashuka mpaka huko. Napenda watu kuwa katika ibada. Napenda mtu uwe na Biblia, lakini uwe na mahali pa kuandika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Sinasema Bwana asifiwe. Injili kamili ya Kristo. Very good. Kwa hiyo lakini pia nikumbuke rafiki yangu mtumishi wa Mungu, mmoja wa wazee wetu wa kanisa huko Bariadi, mfanyakazi katika moja ya benki zetu nzuri, CRDB Bank, aliniambia atakuwa katika ibada hii. Sio mwingine ni Baraka Matias, mtoto wa mchungaji huyu. Maana nipo hebu, aha, huyu hapo. Huyu ni mtumishi wa Mungu mzuri sana.
Mmoja wa mameneja wakubwa katika STANBIC Bank, anampenda Mungu sana, alisema nitakuwepo hapo. Sema amen. Sasa nahubiri, shika Biblia yako. Na huwa ninapenda katika ibada tunapokuwa mbele za Mungu, ukitaka uishi maisha ya maraha, maisha ya kupendwa na Mungu, jifunze kuwa mtulivu na kumsikiliza Mungu sana. Anataka akushirikishe nini katika ibada hii. Moja ya vitu ambavyo mimi vimenibariki sana tangu nimemwamini Yesu ni kuwa makini katika ibada. Hapo nimemwona Mungu sana akisema na kusaidia maisha yangu. Sema amina. Shika sana, inaitwa Mchungaji Mnyeti. Usisahau Mchungaji Mnyeti, niko Mwanza mjini. Siku moja ukija Mwanza nitafute, karibu sana. Moja wa wachungaji katika kanisa letu la FPCT. Sema amen. Ukinitia moyo kwa kusema amina, ndipo nitatoa vitu vikubwa katika matumizi ya kujengwa kiroho. Sema amina. Namna hiyo. Miaka michache iliyopita wakati Mungu ananiita, moja ya vitu alinionya, aliniambia usiwalembelembe wa Tanzania kwa habari ya neno la Mungu, waambie kweli. Basi sema amina. Sema amina. Kwa hiyo ninafundisha neno la Mungu kama ilivyo, bila kuongeza na bila kupunguza, ili twende mbinguni. Sema amen. Sasa kwa hiyo ambayo naandika, nina moja masomo yangu ambayo nafundisha sana makanisani. Andika hivi: kuugusa moyo wa Mungu kwa kuishi maisha ya imani. Kuugusa moyo wa Mungu kwa kuishi maisha ya imani. Andika vizuri, ni somo refu ambalo naweza kufundisha mwezi mzima, lakini najitahidi nitoe vitu muhimu vikufae kwa ibada hii. Nimeambiwa ni muda wa saa moja. Kugusa moyo wa Mungu kwa kuishi maisha matakatifu, maisha ya imani. Chini andika, moja ya mambo yanayogusa moyo wa Mungu na kufurahisha ni pale mwanadamu anapoishi maisha ya imani. Moja ya mambo yanayogusa moyo wa Mungu na kuufurahisha ni pale mwanadamu anapoishi maisha ya imani. Kama uliwahi kusoma Imla, tutakwenda pamoja. Lakini moja, andika hivi. Moja, imani ni nini? Weka question mark, alama ya kuuliza. Imani ni nini? Andika Ibrania 11 mstari wa kwanza. Jambo la kwanza andika imani ni nini? Ibrania 11 mstari wa kwanza. Sasa nifuatilie, andika kama ifuatavyo. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, mama mjamzito huwa anawakilisha sana imani. Ni mjamzito na amebaki labda miezi miwili mmoja ajifungue, anaanza kununua nepi, anaanza kuhemea nguo za mtoto, anaanza kuandaa hata beseni maalum atakalokuwa na anamuoshea mtoto, na wakati hajaona mtoto. Imani ni kuyaona yale ambayo hayaonekani kwa macho ya nyama.
Sasa unayaona yako katika ulimwengu wa roho, yaani unayaona yapo. Mfano unasema ninaona nitaishi kwenye nyumba fulani ya ghorofa, kipindi hicho hata slope hauna. Na ukimshirikisha mtu ambaye hana imani na kushangaa tu, kwa sababu unaona kitu ambacho kibinadamu ni kama haiwezekani, lakini kimungu na katika macho ya rohoni inawezekana. Bwana asifiwe. Endelea kunifuatilia, andika. Imani pia ni mfano mtu anayeumwa. Mtu anayeumwa ukamwambia, mfano anaumwa labda moyo, kwamba nenda ukamwone daktari bingwa magonjwa ya moyo. Anapoondoka nyumbani kwenda hospitalini, imani yake huwa ni hii: nikimwona tu dokta magonjwa ya moyo, daktari bingwa huyu akinipima, akinishauri, nitapona. Anaenda hospitalini. Na wakati mwingine kitu kingine kinamtisha, anaweza kuambiwa wewe moyo huwezi kupona, wewe fanya hivi, fanya hivi, lakini anaenda kwa imani. Sema amina. Naenda polepole, uandike, itafika mahali hautaandika wewe, utabaki kuitikia tu amina, amina, nataka uandike. Sema amen. Lakini pia imani ni kutegemea au kutumaini. Imani maana yake ni kutegemea au kutumaini. Kwa lugha ya kawaida taweza kusema au tunasema kulinganisha neno hili uaminifu, kumwamini mtu au kuamini kitu. Imani kibibilia neno imani linahusisha au linamaanisha uhusiano wa watu katika kumtegemea Mungu na kujikabidhi kwake na kazi zake. Hiyo ni kibibilia. Na nikaandika kwa kifupi, nikasema kwa kifupi, imani ni ile hali ya kumtumainia Mungu na kumtegemea. Kutoka 14:31. Kutoka 14:31. Na uongeze Marko sura ya 5:25 mpaka 34. Kwenye Marko tunakutana na mwanamke mwenye kutokwa na damu miaka 12 kabisa, lakini aliamini kwamba nitakapogusa tu pindo la vazi la Yesu mara msiba wangu utatoka, na ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Waebrania 11 mstari wa kwanza. Naomba msomaji mzuri hapo, Waebrania 11 na mstari wa kwanza. Naomba tusome. Soma msomaji wangu, somea vizuri kwa afya hapo.
Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaona sasa? Marko hiyo, tusome Marko hiyo 5:25 mpaka 30. Inasemaje? Soma kwa afya ndugu yangu, soma kwa afya na unikombolee muda. Soma Marko sura 5:25.
Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo,
Ndio. Ndio. Ameteseka. Aliona madaktari bingwa magonjwa ya kina mama wote akawamaliza, lakini taabu iko pale pale.
kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Hali yake ilizidi kuwa mbaya miaka 12.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia tu habari za Yesu,
alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
ndio
Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu
maana alisema moyoni, nikigusa mavazi yake tu
nitapona.
nitapona. Pigie makofi Bwana Yesu jamani. Hiyo ndio imani, hiyo ndio imani. Sasa kwa kuwa muda hautoshi, andika hapo, andika hivi: imani twaweza kuifananisha na nini? Imani twaweza kuifananisha na nini? Andika, imani ni kitu hai, huzaliwa na kukua. Imani ni kitu hai, huzaliwa na kukua. Rumi sura ya 10 na mstari wa 17. Rumi sura ya 10 mstari wa 17 inasemaje? Imani ni kitu hai, huzaliwa na kukua. Msomaji wangu, wewe ni kijana, fungua haraka na usome. Ndio. Inasemaje mtumishi wa Mungu?
Biblia inasema
10:17 Warumi.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Ndio.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ya. Lakini jambo jingine andika hivi: imani ni kama mbegu, hupandwa, hustawi, hukua na kuongezeka. Imani ni kama mbegu, hupandwa, hustawi, hukua na kuongezeka. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo jingine andika, imani ni kama chombo au mtaji. Imani ni kama chombo au mtaji. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mungelikuwa na imani kama chembe au mbegu ya haradali. Maana yake kama angelikuwa na mtaji angalau kidogo, ingelitosha kufanya mambo makubwa kiasi cha kuhamisha mti mkubwa, kuhamisha matatizo, kuondokana na hofu na mashaka katika maisha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 2, Wafalme wa Pili sura ya 4, tuanze mstari wa kwanza. Tunakutana na mtumishi wa Mungu Elisha akiongea na mama moja mcha Mungu anayeamini sana watumishi wake na neno la Mungu. Soma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii
Ndio. Mwanamke huyu alikuwa ni miongoni mwa wake wa watumishi katika local church hiyo, katika kanisa la mahali hiyo. Mke miongoni mwa wake au wa mke wa mtumishi. Ndio.
alimlilia Elisha
Akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha akilia.
akasema,
Akamwambia Elisha,
mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa.
mtumishi wako sasa, twende polepole sasa baba, na usichelewe kusimama. Akamwambia mfano sasa mtu ana hapa moja wa watumishi katika kanisa la mahali anakwenda kwa mchungaji Shija, Naambia mume wangu kama mnavyofahamu, baba mtwe kiongozi ameugua akafa. Sasa mimi ni mjane. Ehe. Mstari inaendeleaje?
Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
Unajua kabisa mume wangu alikuwa akosi ibada, ni mcha Mungu, anapenda Mungu. Eh?
na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu,
Bahati mbaya mume wangu amefariki, anadaiwa. Halo? Wangapi mnadaiwa? Mkono juu. Ongeleni, mimi hapa mdai kabisa. Ongeleni. Hebu jipige makofi, ongeleni. Hii dini iko mbali. Haidaiwi. Mnaishi vizuri, ongeleni sana. Lakini huyu mama alikuwa yani mpaka mume wake akamuuguza mpaka analala mauti. Sasa akaacha deni kubwa katika familia, na alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na alipambana kulipa deni akashindwa, mpaka analala, akaacha msiba mbaya. Na bila shaka mama kwenye msiba alikuwa analia mambo mawili. Kwanza ameondokewa na mume, lakini kwanza pili anadaiwa. Na bahati mbaya mdai wa mume wake alikuwa hana huruma. Alikuja na tangazo anasema, mama, najua huwezi kunilipa, sasa nakupiga mnada kuanzia wewe, napiga mnada watoto wako na vitu vyote nilivyo navyo mpaka nyau napiga mnada. Sasa mama afanye nini? Akaenda kwa mchungaji kiongozi. Sema amina. Kaenda akamwelezea. Na nimegundua pia kitu ambacho kinaharibu sana washirika wa leo, wengi wanadharau sana watumishi wa Mungu, lakini sio wote, wengi. Hautamwona Yesu akiwa hapa madhabahuni Jerusalem, utamwona Yesu ndani ya mchungaji Ngusa, ndani ya mchungaji Shija, ndani ya wazee wa kanisa. Utamwona Yesu akikuhudumia kwa sura hiyo. Sema amina. Sasa ukidharau mtumishi wa Mungu, automatically unamdharau Mungu wa mbinguni. Nimpongeze kamanda huyu askari. Mimi wazee wangu wa kanisa wote ni maaskari. Hongera sana mzee. Bwana akupe maisha marefu. Yes. Anasema anataka kukamata wezi wote wa zaka. Oh. Safi kabisa. Kuna watu hapa kweli mna shida ya zaka. Hiyo ni siri yako. Unatakiwa utoe 100,000, unatoa 20,000. Na ndio maana mambo haya hayaeleweki. Mnagombana kila siku na mume wako kwa sababu ni wezi wa zaka. Niache hayo, sifundishi matoleo, niache hayo. Lakini kamanda, hongera. Bwana akupe maisha marefu na kibali. Unaona, akaenda kwa Elisha na Elisha akampa maelekezo. Twende kazini. Maelekezo. Huyu mwanamke
amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
maana yake anataka kuchukua watoto wa huyu mama akawa watumwa. Na kifuatacho ni nini? Kweli huyu mama angecheza, alikuwa anaolewa na hili jamaa kinyume na mpango wa Mungu. Alikuwa hana namna, lilikuwa linamuoa. Na ndio njama lilikuwa linatafuta kumuoa. Lakini kawaje?
Elisha akamwambia,
Elisha akamwambia mwanamke, mama, nikufanyie nini?
nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani?
Mama, una kitu gani nyumbani?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani,
Mimi mtumishi wa Mungu unanifahamu, sisi tumeishi na mume wangu kwa vitu vya duniani hatuna kabisa, ila sisi tumemjaa Yesu. Kama nyimbo zile za zamani zilikuwa zinasema, usione, usione ninashangaa, usione sina kitu, moyoni Yesu amejaa tele tele kabisa. Na ndio maana wakaimba na ile pambio ya ajabu sana, uninyang'anye vyote niachie Yesu.
Mke wangu chukua. Baba moja nikamwambia wewe ndio mjinga kabisa, uchukuliwe na mrembo. Unaona, tuliimba hizo pambio vizuri tu huko nyuma na tuliruka na tulisikia kama Mungu anasema na sisi, lakini ulikuwa ni ujinga kabisa. Na mavazi yangu chukua, niachie Yesu. Sasa tungelikuwa humu hatuna mavazi na mhubiri hana mavazi, ni misukule aina gani? Ni pambio tuliimba bila kutafakari kwa kina. Tulikuwa tunajiimbia imbia, lakini tulisikia kama Mungu anasema. Yaani kabisa, yani na vyakula chukua, niachie, na kitimoto chukua. Sasa tunishinde sasa. Kwa watu waliimba haya mambo. Na huyu mama akasema, wewe unajua kabisa nimeishi na mume wangu hatuna kitu kabisa. Maana yake sina kitu mchungaji. Akamwambia Elisha,
ila chupa ya mafuta.
Point yangu ni hii, ukitaka pia Mungu akubariki sema ehe. Jitahidi kuwa na kitu. Kwa habari ya baraka za kimwili hizi, jitahidi uwe na kazi hata kama ni ndogo, hata kama ya kuuza ubuyu. Mungu akishuka anataka kubariki kazi ya mikono yako. Ehe, katika huo mtaji mdogo, huo mdogo, ukikaa bila kazi utaona maendeleo kwa macho, hautashiriki. Pambana uwe na kazi, hata kama ya kupiga debe, haina mtaji. Oya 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 oya, Tabora Ulambo Ulambo Ulambo, haina kushinda. Kwa kupitia hapo Mungu atakupeleka katika baraka kubwa. Usikae. Kuna lugha inanishangazaga. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Mimi ni mama tu wa nyumbani. Sina kazi, ni mama wa nyumbani. Hiyo lugha kiuchumi ni mbaya sana. Kwa wewe kazi yako ni nini? Mama wa nyumbani kazi yako ni nini? Kasimama peke yake na kuwa kama baba yake. Ndio kazi yako? Ndio kazi yako? Unashindwa. Yaani wewe hata zile nywele za kusuka tu twende wote sokoni, zile za moja kwa moja zinasukiwa buku na zenyewe zimekushinda. Ukisuka hizo nywele bukubuku watu 10, sura 10,000, haujanunua hata kitunguu. Kwa hiyo kuna siku tu mtoto na pua kama baba yake na kutembea he, he. Mungu akishuka huwa anashuka kwa mtu akitazama anafanya nini. Haijalishi mtaji mdogo, anataka pite hapo akunyanyue. Sema amina. Yesu hoye! Fanya kazi. Huwa nasikitika sana. Mimi si unaniona? Ndio unaona na unene wangu. Mimi ni mtu wa kazi. Ukinikuta nimezama majaribani huwezi kujua. Piga kazi. Fanya kazi kama mtumwa ili baadaye uishi kama mfalme. Sema amina. Unalala mpaka saa 6. Eti natafakari kuna ndoto nimeota usiku. Bado nasikilizia. Utakufa maskini. Ndani hakuna gesi, hakuna vitunguu, hakuna kila kitu. Unalala mpaka saa 4. Lala. Utakula godoro lako hilo. Fanya kazi ili Mungu. Halo, Bwana asifiwe. Ukifanya kazi na ndipo namwambia Mungu sasa. Sasa yatosha kuuza uji, yatosha kuuza mihogo, nahitaji nipeleke kiwango kingine. Halo, usikae bila kazi. Taarifa. Tunakula wapi? Sasa huna hela, unaenda hotelini kukopa chakula.
Mapema una hela ya kuleta. Fanya kazi. Halo? Fanya kazi. Na Mungu wa mbinguni atakuinua. Sema amen. Maisha ya imani yanaambatana na kufanya kazi kwa bidii. Kama mimi niko hapa lazima nihubiri kwa bidii. Sema amina. Ndio. Nahubiri kwa bidii. Na baada ya mahubiri Musa anakuwa na uhalali wa kunipeleka nikautandike wali sawa sawa. Ndio. Hapa mimi nafanya kazi. Yesu hoye! Sasa wewe unakuja kanisani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili hakuna kazi unaifanya zaidi ya kulalamika tu, kunung'unikia hali ya hewa. Na bahati mbaya mpaka wanakwaya mnatunga nyimbo, tusiogope kulala njaa, tutashiba mbinguni. Acha kudanganya. Hilo ni neno la Mungu au ni mambo yako tu? Mbinguni kuna chakula kingine kabisa. Hakuna kuku, hakuna kitimoto. Haya mavyakula yako hapa, tunalia hapa. Mbinguni kuna lishe nyingine. Sasa unapoanza kujifanya kama unaishi mbinguni na wakati huo unaishi duniani, unamaanisha nini? Nitembee sina nguo sawa, moyo wangu umejaa Yesu. Nikose nyumba sawa, moyo wangu una raha tele. Una raha. Unaona, ngoja nikwambie sasa, nimetoka Mwanza mpaka kufika hapa, sijalipa hewa. Nilienda stendi nikalipa hela, ndio nikapewa tiketi. Ningefika stendi nikaanza kutumia matumizi yasiyokuwa matumizi rasmi. Karabashe kerebeti. Mzee unasemaje? Liko Bolanda seka mainda rabo. Mzee unasemaje? Layaka mirago saya. Si wangeshangaa. Na sasa mzee tukuhudumie nini mzee? Nilipaswa nifike stendi niulize kwenda Tabora shilingi ngapi, nilipe hela. Halafu nipewa tiketi nimshukuru Mungu kwa kunifanikisha. Tufike mahali tusichanganye matumizi. Na ndio maana unaona Mungu amekusaidia una mradi wa karanga na unauza na umeweka sinia barabarani, wateja wanakuja umefurika, mara mosha kana lema remosha, mama shilingi ngapi? Limbo ya nderemosha kere monda. Mungu atakuona wewe zimeenda sehemu. Yaani hauelewi kutumia matumizi. Wakati wa kuomba unautumia kwa matumizi mengine, wakati wa kazi unauleta kwa matumizi mengine. Mbingu zinakushangaa. Halo. Ngoja nikupe pointi moja alafu nikazie kitu fulani. Pointi moja hapa. Andika hivi, mtu mwenye imani twaweza kumfananisha na nini? Mtu mwenye imani twaweza kumfananisha na nini? Andika hivi chini. Mtu mwenye imani ni kama mtu mwenye mkono mrefu. Mtu mwenye imani atapokea majibu ya maombi yake kutoka kwa Mungu mapema. Mtu mwenye imani ni kama mtu mwenye mkono mrefu. Mtu mwenye ishi kwa imani. Mwambie mume wako, mwambie mke wako, tembea na imani. Haijalishi leo hamna nyumba, hamna gari, waombeni adui zenu, mnakwenda kujenga na kuishi maisha ya kifahari mpaka mtakuwa mnashangaa. Imani. Imani. Tusome hapo Wafalme wa Pili, nasemaje?
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza.
Inasemaje baba?
Biblia inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Ndio. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Bwana asema hivi,
Sikiza sasa mtu mwenye imani anavyotamka. Bwana anasema hivi,
kesho panapo saa hii,
kesho panapo saa ilikuwa ni shida imetokea ya ajabu sana.
kipimo cha unga mzuri
Kipimo cha unga mzuri
kitauzwa kwa shekeli,
kitauzwa kwa shekeli
na vipimo viwili vya shairi
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake
Akida yule ambaye ndio alikuwa mmoja viongozi wanashughulika mambo ya protocol
akamjibu yule mtu wa Mungu
akamjibu yule mtu wa Mungu anaishi kwa imani.
akasema,
Unaona sasa ile kubishia maelekezo ya mchungaji, ona madhara yake sasa. Akasema
tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, dhihaka hiyo,
je, jambo hili lingewezekana?
jambo hili lingewezekana?
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako,
Kwa sababu umedharau na umenipuuza hadharani, utaona kwa macho yako,
lakini hutakula.
hautakula. Endelea kusoma kilichomtokea.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma
Watu wale wenye ukoma kwenye lango la mji wakasemezana.
penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Bwana Yesu asifiwe sana. Wataalamu wa maandiko wanasema hivi, hawa nne wenye ukoma ni familia ya mtumishi wa Mungu Gehazi. Mnakumbuka Gehazi alikuwa ni mtumishi chini ya nani? Ya Elisha. Kwa kukiuka taratibu akapata ukoma. Sasa wataalamu wanajioni wanasema hii ni familia ya Gehazi. Wakasemezana, wakasemaje?
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Ndio.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Ndio. Ndio.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Ndio. Ndio. Imani, tukibaki tunakufa, tukiondoka acha tuende. Ogopa mtu anayetembea na imani, achana naye. Ndio.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami.
Ndio. Ndio.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mishindo ya gari
Unaona wanatembea tu na mikono haina kitu, lakini akaboresha ile kishindo chao ikaonekana ni msafara mkubwa sana wa magari. Maadui wakatimka. Alafu kawaje?
na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Ndio.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme.
Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini.
Ndio.
Na mmoja wapo wa watumishi wake akajibu akasema, kunradhi, baadhi ya watu watwae farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji.
Ndio.
Tazama, wamekuwa kama mkutano wote.
Lakini nataka nizungumze nini? Iko hivi, katika maisha haya chini ya jua, ukiwa na familia yako, mume wako, na ukiwa kazini, kwenye biashara yako, jifunze kutembea na Mungu. Sema amina. Mshirika wangu mmoja amemaliza chuo kikuu na digrii yake na amesomea mambo ya miamba kwa habari ya madini. Imebaki mwezi mmoja akafanya interview. Akaonekana tumbo lake haliko sawa. Mara kwa mara akienda kucheki maabara anaambiwa minyoo, anaambiwa hookworms. Lakini maumivu yakaendelea kuwepo tumboni. Ikabidi afanye uchunguzi mkubwa kwa daktari bingwa. Ndipo alipobainika ana saratani ya utumbo. Na mnajua kansa kwa kawaida kibinadamu huwa haiponi, haina matibabu. Maana yake mtu akiambiwa kansa anaanza kujua amekufa. Wakasema tumuwahi tumfanyie operation kubwa ya kufungua tumbo. Kuna lugha wanatumia matabibu. Ukiambiwa unafanyiwa operation ya kufunguliwa tumbo, ni operation kubwa mno. Wakafanya upasuaji, wakaona waondoe mahali pameharibika. Ndipo kansa ni kama wameisemesha imshambulie. Waliposhona nyuzi lile jeraha halikupona kabisa, na baadaye nyuzi zilifumuka, kidonda cha ajabu sana. Kwa siku alikuwa na kinga uchafu, usaa, zile ndoo za lita 10, za lita 5 zile na jaa. Odi ikanuka, ikaribika. Manesi wakawa na shindwa wamhudumie namna gani, akawa katika hatari ya kufa. Sikiliza kwa makini imani inavyofanya kazi, na lazima upende usipende, jitahidi kuishi kwa imani. Sema amina. Haya maisha haya yana vitisho vingi. Bila imani utaishi kwa wasiwasi. Siku moja akapata daktari mmoja akampa kazi, akamwambia hivi, ndugu yangu, wala usijute kwamba umesoma na sasa unakufa hata hujaoa. Basi maisha yako hivyo, Mungu amekupangia hivyo. Yule ndugu akamtazama yule daktari. Sasa chumba ile odi wakahamishwa wagonjwa wengine, maana odi inanuka, haikaliki, hawezi kula chochote chakula. Ukimtazama muonekano wake ni kama mzee. Aliniambia hata ndoto zikabadilika. Naota niko kwenye jeneza, naota watu wako kwenye msiba wamejaa. Walipoondoka wauguzi na ndugu zake wote, yuko peke yake kwenye odi, peke yake na Mungu. Basi akaniambia, mchungaji, nikiwa nimelala chali nimenyosha miguu yangu na huku bomba la kupeleka usaa kwenye ndoo limewekwa, nilisikia kama na sweat, kama niko kwenye hita, kama mwili wangu unapokea joto hivi.
Lakini sauti ikaniambia, omba utakalo nitakutendea. Akiwa amelala akasema, Mungu ukitaka. Akarudia tena, Mungu ukitaka wewe naweza kuwa mzima. Sauti ikasema, nimetaka uwe mzima. Akafumbua macho, akatazama mrija wa usaha umekata. Huo ni muujiza wa kwanza. Muujiza wa pili unaofuata, harufu ikakaushwa, ikaondolewa kwenye chumba. Harufu. Anakuja nesi wa zamu. Cha kushangaza cha kwanza, sasa haoni harufu kwenye chumba, lakini akashangaa kwenye jeraha sasa haoni usaha ukitoka. Akamuuliza, nini kimetokea? Akasema, sielewi, mimi nilikuwa mgonjwa, lakini sasa naweza kusimama, naweza kukaa na kukuthibitishia kwamba nimepona. Niletee glasi ya juice fresh ninywe. Mpaka leo ni afisa mkubwa wa mgodi moja, na anakula anachotaka. Mpaka leo ni mzima wa afya. Sikiliza nikwambie, anayesema hautaweza ni mtu. Halo, hatima ya maisha ya mtu yameshikiliwa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana nikwambie neno, sema ehe. Acha watu waseme maneno juu yako, usiogope, hao ni watu. Na anayekutukana hakuchagulii nini tusi. Halo, angalia Mungu aliyekuweka tumboni mwa mama yako miezi 9, ndiye ameshikilia hatima ya baraka zako. Sema amina. Na unapouziwa usi unakasirika, unamfungia mtu afe. Baba, kama sijafungua akongwe machache afariki. Achana maombi hayo. Mwombea adui yako alishi kabisa, na kama akiugua apone, ili aone gari unaokwenda kuliendesha. Sasa akifa ataonaje? Ili aone nyumba unakwenda kuishi, aone unavyokwenda kuvaa nguo na kubadilisha mwondoko. Ulikuwa unatembea kwa herufi kubwa kubwa, unatembea kwa herufi ndogo ndogo, mtoto wa kike. Aone namna ambavyo Mungu anakupandisha hatua. Sema amina. Aone namna Mungu atakavyo. Walokole hoye! Na akitoa kazini hata kama hana kitu na viatu vimepata vumbi, mtie moyo. Futa vumbi, pole pole. Baba Loda, kwa kweli umeteseka, pole. Baba Nyabusu, pole. Halafu mwambie, hey, unataka kauji, ijapo sukari kwa mbali, lakini ukoroge kauji. Unaona maneno hayo yatawafikisha mbali sana. Na wewe baba, tia moyo mke wako, haijalishi akitoa akitembea, huwezi kujua anaenda au anarudi, ni mke wako. Mtie moyo tu, mtie moyo. Wewe ni baba, mama watoto wangu, tutafika salama. Maandiko yanasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema ya Mungu. Sasa mnaanza kupigana tara mume na mke, mtatoboa? Hata kama mna mishahara mamilioni, I tell you, hamtoboi. Mnaenda chumbani inakuwa kama mahakama, hamtoboi. Utafikiri kuna nyau ziko huko, hamtoboi. Unajua mimi nashangaza sana wanadamu. Wanadamu anaweza ona mwanamke anakaa unafiki kufanya kazi. Sasa hivi hapa kanisani tumetulia wote ni watakatifu. Yaani huyu Mungu huyu anajua siri.
Yake. Huyu Mungu huyu kazi yake haina makosa. Hapa kila mtu ametulia, huwezi kujua hata wanagombanaga nyumbani, wametulia. Ngoja wafike mwenye nyumba akikoa, no, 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 unakutemea mate bwana. Sasa maisha kama hayo utashangaa, utaona tu maendeleo kwako yanakupita, utasikia tu hewani maendeleo. Lazima tukubaliane, tushikamane. Sema amina. Hayo ndio maisha ya imani. Na ndio maana unaona maendeleo kanisani, hasa makanisa ya kilokole. Kwa nini tunasumbukia sana kujenga kanisa kama hili? Inachukua masaa mengi mpaka tufanye maombi ya mnyororo. Na kati mtu mmoja tu kama akikasirika, mtu mmoja akikasirika, kesho Jumapili ijayo narudi gorofa imeisha. Mtu mmoja akikasirika hapa, tiles, nakwambia anaweka tiles na jengo mtu huyu. Lakini sasa hivi mpaka maombi ya mnyororo. Tutakuwa na changizo wiki ijayo, tufanye maombi ya kukemea hali ya hewa na watu wana moyo wa kumtolea Bwana. Kwani hawana moyo? Ni kutokumwamini Mungu tu. Mshirika wangu mmoja ameniambia jambo hili, na baada ya kufilisika ndio ameniambia Mungu alikuwa amempa hela mikoa 20 ya Tanzania bara, alikuwa na aseti zake. Ikafika mara anaitwa na kiongozi wa wilaya hiyo, akaambiwa matajiri wote kwenye huu mji wanapata tabu, maana ndio unaonekana sasa unamiliki hela kuliko wao, na ni kijana mdogo sana. Nataka tufanye mpango tuongeze ulinzi kwako. Lakini kumbe Mungu alipompangisha akampa hela, alisema naye, hakuna mtu anayejua. Akamwambia hivi, nimekupa hela hizi na ili zidumu uendelee kuwa milionea, jenga nyumba yangu ya ibada peke yako. Usikubali kuchangia changia hela ndogo ndogo, ijenge peke yako nyumba ya ibada. Akakataa. Yaani hakuna mtu anamwambia, lakini moyoni akakataa. Na mke wake alikuwa hajui, peke yake akakataa. Alichokifanya, kama ni siku ya harambee, anaweza kutoa milioni 10, anaweza kutoa milioni 5. Na kuna siku moja alikasirika kanisani, akaondoa mabenchi, akaweka vitu vya plastiki peke yake milioni 6. Wakipangiana harambee, wala watu wa biashara milioni mbili mbili, yanaweza kutoa milioni 8. Na watu wakajua kwamba huyu jamaa ni mtoaji. Kumbe bado kwa maagizo ya Mungu alikuwa anafanya mchezo. Sikiliza kwa makini sana. Akaenda, zikakamatana, uchumi wake ukakamatana. Akajaribu kujinasua, ikagoma. Na hakuna mtu alijua kwa nini mambo yake yanaharibika. Hakuna aliyejua. Na hakusema mapema. Ikafika mahali akafilisika kabisa, akauza kila kitu. Ndio siku moja akaniambia, mchungaji, ninapitia hali hii kwa sababu hii nyumba ya ibada Mungu alinielekeza nijenge peke yangu, nikakataa. Mchungaji, naweka nadhiri na nimemwambia Mungu, na sasa nimenunua kiwanja mahali fulani, nimeweka tipu za mawe kama tipu 10. Nadhiri yangu ni Mungu anisaidie na anirehemu, anirudishie utajiri, nitajenga nyumba ya ibada. Sikuambia kitu, nilisema Mungu aliniambia mchungaji, lakini nikakataa. Kiswahili cha kisasa nikaona hii ni bonge la noma. Ndivyo ilivyo leo kanisani. Kama alivyosema kamanda, Mungu amekupa hela milioni 2, zaka 200,000, lakini unaweka kwenye bahasha 50,000.
200 zaka unaweka 50,000 na unapita mbele. Hiyo ni dhihaka mbaya kuliko maelezo. Hebu soma Malaki 2:3. Soma Malaki. Msomaji wangu, soma Malaki. Soma Malaki mzee. Umeoa? Basi ukisoma vizuri siku harusi yako na kulipia honeymoon siku moja. Soma sasa. Fanya haraka, fanya haraka. Acha.
Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake?
Acha hiyo. Soma 3:2 Malaki.
Malaki sura ya 3 mstari wa 2.
Kuna mstari hapo.
Biblia inasema, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake?
Unasoma wapi?
Malaki sura ya 3 mstari wa 2.
Soma Malaki sura ya 2 mstari wa 3. Kuna mstari hapo unatafuta. Hebu soma tena hiyo tuone inasema.
Biblia inasema, angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu,
Angalia sasa kwa mtu anayefanya dhihaka katika matoleo. Sikiliza, yani huna imani ya kumtumikia Mungu, ya kumtumikia. Sasa sikiliza.
nami nitapaka nyuso zenu mavi.
Nami nitapaka nyuso zenu mavi. Halo! Punga mkono, punga mkono. Unapigwa mavi. Kupakwa nyuso mavi kwa tafasiri mbalimbali ni kunyang'anywa kibali. Unashangaa mme na mke mlikuwa mnaishi kwa amani, mnagombania na kitu ambacho hata kieleweki. Hata mchungaji akiwauliza hamwezi kueleza mnagombania nini. Ndoa ilishakapigwa mavi. Unaenda kazini, unashangaa staff wako wenzako wote hawana hamu na wewe. Ambia jamani, nimewakosea nini? Na wewe utulie. Kiherehere. Ulishapigwa mavi. Huna kibali. Unashangaa kijana, uchumba ulikuwa unaendelea vizuri tu. Ghafla binti anakuambia ninaendelea na masomo. Kaka Ibrahimu, pata mchumba mwingine. Kwa kweli dada Roda kweli nasema hivi, pata mchumba mwingine. Ulishapigwa maji. Afya inakuwa mgogoro, pata matibabu hakuna. Nini? Afya imepigwa maji kwa tabia zako. Kuna watu Mungu amewabariki, yaani wanaweza kufanya mambo makubwa kwa kazi ya Mungu, lakini wanategea. Yeah? Kuna ndoa toka mmefunga ndoa hamja kukaribisha wageni hata siku moja. Mnakuwa peke yenu tu. Haya, kuleni. Endeleeni kula, tugawaneni tu. Mimi leo nakula filigisi. Haya, kula baba Roda. Kula. Gawaneni tu filigisi. Mtakapopigwa maji hiyo ndoa. Maandiko yanasema msikose kukaribisha nini? Wageni. Sasa nini hamna imani ya kukaribisha wageni? Mnakula peke yenu. Na bahati mbaya sana niwahi kuwa na mshirika mmoja ana imani mbovu sana kuhusu wageni. Ukipiga hodi hata kama alikuwa ameweka fuko, yanakuwa maji ya kuoga kabisa, na anasema mbele yako, Nyabusu, maji ya kuoga tayari, na akachukua fuko ili asonge ugali. Na huyu mtu alikuwa shemasi kanisani, shemasi kabisa, lakini mchoyo hujai kuona shemasi na anachukua mkate wa Bwana. Siku moja nikamtembelea, nikaona ngoja nikaondoe pepo hii. Nilipofika pale mbele yangu mchungaji akageuza maji yakawa maji ya kuangalia, hatoki mtu hapa leo. Leo ni mkesha usiokuwa na maandalizi wa dharura. Mama na wanasukana tu na mwenzake pale, tulikaa pale, nilikaa pale mpaka saa 6 usiku. Naambia leo ni mkesha mpaka mpike. Watu wengine wataingia mbinguni kwa nguvu kubwa.
Imefika saa 7 kaso, akaangalia saa ukutani. Jamani, kumbe mtu umeenda. Wekeni funga. Akamwambia leo ni leo, hatoki mtu hapa. Tulikula saa 8. Nikamwambia kwa heri. Ndio mkome kabisa, msirudie tabia hiyo. Waenda mbinguni ni wakarimu. Sema amina. Kwa jitahidi kuishi kwa imani, utamwona Bwana. Endesha maisha yako kwa imani, utamwona Bwana. Sema amina. Nikiwa kijana mimi ndo najiandaa kuoa, niliamua kutoa mahali zangu zote za maandalizi ya kuoa, nikampa mchungaji. Nilifanya maamuzi magumu sana, na nikiwa kijana miaka 30, umri wa kuoa, sikueleweka kwa ndugu zangu, kwa wazazi wangu na kwa kanisa, sikueleweka. Lakini mimi nilijua nimeeleweka mbinguni. Mchungaji wangu Mungu alimjalia sana kuzaa watoto karibu karibu, na kazaa mfululizo watoto mapacha mara mbili. Kwa watoto mchungaji alikuwa hawezi kutofautisha nani mkubwa nani mdogo. Alikuwa anazaa asubuhi saa 6 na jioni. Uchumi ukawa mbaya na hana nyumba, amepanga mchungaji. Sasa na mimi nimeandaa, bahati nzuri niliandaa mahali bila kuwa na mchumba. Kwa hata nilipotoa mahali zangu sikuwa na lawama, maana sikuwa na mchumba. Mama mchungaji akajifungua tena watoto wawili. Na mimi nilikuwa nimelima pamba, nimeenda kwenye mji fulani kupokea pesa yangu ya pamba. Mama akapelekwa saa 9 usiku hospitalini, akajifungua watoto wawili mapacha wa kike wote. Mpaka alijifungua mama mchungaji, mchungaji hana hela kabisa. Amejifungua saa 9 mpaka kesho saa 2 hajanywa hata uji mama mchungaji. Mchungaji hana hata hela ya chai ya rangi. Na kipindi hicho hakuna simu za mkononi. Anafanyaje? Akasikia rohoni anaambiwa, mtafute kijana wako Mnyeti atakusaidia. Akaanza kutafuta mchungaji. Alipata wapi sasa? Bahati nzuri saa 9 alasiri, mama mchungaji hospitalini, watoto wanalia, hawana, wananyonya sasa kwa sababu hajanywa chochote, maziwa yameisha, watoto wanalia. Mchungaji ametoroka hospitalini, ananisaka mimi. Sikiliza kwa makini, nazungumza ushuhuda wa kwangu, sema amina. Nikiwa njiani na hela zangu, nililima pamba kipindi hicho nikapata 266,600. Ilikuwa ni hela ya ng'ombe watano kipindi hicho. Na nilikuwa nimeandaa ng'ombe, nimeandaa na mbuzi tayari kutoa mahali. Nikakutana na mchungaji anaendesha baskeli, baskeli imepata pancha. Kaambia, kijana wangu, nimekutafuta kuanzia asubuhi. Nikamwambia mchungaji, mama yako amejifungua lakini sina hela, nimefukuzwa hospitalini na manesi, nafanyaje? Wakati mchungaji anasema, nikasikia rohoni, acha kuoa, mpe mali zote mchungaji. Na mimi sikuuliza kwa nini acha kuoa. Sauti nyingine ananiambia, ninakufanya kuwa padri asiyekuwa na parokia. Nikamwambia mchungaji, hapa nilipo na 266,600. Sasa mchungaji, sikiza nikwambie sasa. Ninakupa 160,000, uende hospitalini ukalipe gharama zote, lakini nunua nepi za wadogo zangu, chukua taksi, hela nyingine nunua chakula. Lakini kabla hapo twende kijijini pale, kulikuwa na mzee mmoja anafuga ng'ombe, twende hapo mchungaji. Nimebakiza 100,000 mkononi na 600. Nikaenda nikamwambia mzee, nahitaji kila siku peleke maziwa lita 5 kwa mchungaji. Kwa mwaka mmoja nitakulipa shilingi ngapi? Mzee akauliza, mpagani, hao maziwa ya nini? Nikamwambia ya watoto, na mimi naongeza lita 2. Nitakuwa napeleka kila siku lita 7 kwa mchungaji. Nilipe 100,000, nikampa. Hela zote za pamba zikawa, nikabakiza karatasi tu inaonyesha nimepokea. Safari ikaanza ya kuwa paroko asiyekuwa na parokia. Akaendea familia yake mchungaji hospitalini, akaleta nyumbani. Baada ya siku mbili, na washuhudia ushuhuda wa kwangu. Sema amina. Sikiliza niwashuhudie Hapa tunaomba. Wengine wana shida kanisani, na sisi tuendeende hata saa ngapi saa ngapi. Sina kaa nzuri jamani. Tuna shida gani? Tukishinda mbele za Bwana. Kuna kesi. Baada ya siku mbili mchungaji, mtoto mmoja amechemka na kashauriwa mchungaji aende, tulikuwa nje ya mji, aende mjini akanunue dawa aina syrup. Akiwa njiani mchungaji na basikeli yake akapata ajali, akagonga kabibi kamoja kakafa. Safari moja inazidisha nyingine. Tulisubiri na mama mchungaji atarudi mchungaji mpaka saa 5 usiku. Hatujui nini kilichompata, hakuna simu, tutampata wapi? Lakini saa 6 kasoro mlango ukagonga. Hodi kwa mchungaji, hodi hodi hodi. Hodi hapa. Nikafungua mlango. Mna taarifa gani? Naambia mchungaji akiwa njiani anaenda mjini alipata ajali, amegonga bibi moja. Mpaka walimtoa hapo kwenye tukio, walithibitisha amefariki. Kwa hiyo yuko Central amewekwa ndani. Niliondoka usiku huo na mimi sina baskeli na bahati mbaya nikasahau ndara. Nilifika kituo cha polisi usiku sina ndara, nikaweka chini ya ujira. Nikajiuliza, jamani, mimi ni msalaba, msalaba. Sogea. Nimepauka mwinjilisti. Kaambia jamani, mimi tu nina tatizo moja. Tatizo gani? Pande huko na ya moto anani? Kaambia mimi ni msalama tu. Kuna mchungaji yuko hapa. Mchungaji? Yukoje? Aliyepata ajali. Aliyegonga bibi kumbe ni mchungaji. Mbona sura yake imechanika? Labda ni mchungaji. Kipindi kile wachungaji walikuwa wanavaa ni kama ameahirisha, yaani kama amesahau. Acha bwana, watu wametoka mbali. Yaani unaona kama mchungaji amesahau, lakini amemaliza usi. Wakati mwingine anapiga hata blouse. Bila kujua kama ni blouse. Acha bwana. Acha tuvae makoti kwa raha zetu. Sema amina. Wakaniambia kesi yake ni ngumu mno. Yule bibi hakufa kumbe, lakini yuko ICU, ni mgonjwa mahututi. Hatuwezi kutoa mzamani. Nenda utarudi kesho. Nilifika nyumbani kwa mchungaji saa 11 alfajiri. Nikamsimulia mama mgame amejifungua na siku chache tu. Mama mchungaji akalia, hawana kitu kabisa. Naambia usiogope mchungaji. Mimi nina ng'ombe, nina mbuzi ambao nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya mahali. Mchungaji utamtoa ndani. Kesho nikaenda kituo cha polisi. Nikakuta majamaa yako pale. Mama alikuwa na matoto matajiri yenye vitambi. Unajua bwana, matajiri bwana, Mungu amewajalia hekima sana. Hata akikohoa tajiri, hakohoi kama sisi. Tajiri akikohoa sema zoea. Yaani tajiri Mungu amemjalia sana. Akisikia anawashwa kichwani hakuni kama sisi. Ana akiwa anafuta jasho ni hivi tu, sio Nikakuta pale, nikaambia jamani, mimi ni ndugu yake na huyo mzee aliyepata ajali. Yule jamaa, lakini sasa msite tu jamani, mchungaji. Sasa mbona hata viatu hana? Nikamwambia mchungaji. Sasa ninaomba tuongee. Kwa kuwa bibi anaendelea vizuri hospitalini, siwezi kutoa gharama za matibabu tukamtoa ndani mchungaji. Una hela? Nimepauka. Na bado sijasugua. My God. Kaambia niambieni tu gharama. Una hela? Kaambia naomba nisikie tu. Nitajitahidi. Nikatajiwa hela kipindi hicho ilikuwa ni muziki. Nikatajiwa 400,000. 400,000. Ukitoa 400,000 hata kama mama anaendelea hajatoka hospitalini, tutafuta kesi. Watu wanasameheana. Sasa hakika nenda kauze ng'ombe. Mimi naambia watu usione watu wengi wananenepa, usione chaelea kimeundwa. Nikaenda kuuza ng'ombe wangu wanne kwa bei hasara. Nikapata 400,000 na 30,000 ng'ombe wanne hao. Nikamaliza ng'ombe wawili, nilikuwa na ng'ombe sita. Nilikuwa kituo cha polisi. Kaambia haka jamaa kamepauka lakini kumbe kana hela. Nikayalipa 400,000, tukaenda kwa anayehusika, kesi ikaondolewa kwamba tumeongea kindugu, tumemaliza. Mchungaji akatoka ndani. Aliponiona mchungaji akanilaki kwa machozi. Kaambia, kijana wangu, umefanya nini? Kaambia, mchungaji, nimeamua kuuza ng'ombe zangu. Sina ng'ombe za mahali. Ndugu zako watanielewaje? Kaambia mchungaji, hizo ni mali zangu. Mungu ananiambia amenipa upadiri wa muda usiokuwa na parokia. Twende mchungaji. Nikampeleka ndani, mchungaji analia njia yote. Nikamaliza ng'ombe. Nilipofika nyumbani nikaamua sasa, roho inaniambia kawafuate wale ng'ombe wawili na mbuzi zako sita zote, piga mnada, mpe hela zote mchungaji. Nikaenda kwa watu wanaochinja, nikapiga mnada mbuzi zote. Akaniambia, mama, kwa nini unauza vitu bila kutuambia? Na ulituambia huu mwaka unaoa. Nikamwambia mwenye mbuzi ameniambia nipige mnada nimpelekee hela. Anaitwa Yesu. Nikamwambia pumbavu. Mama alinitukana, nikamwambia okay. Nikampelekea mchungaji hela zote. Halafu kukomesha wambea, nikaamua kuhamia kwa mchungaji. Nilifanya maamuzi magumu sana. Nahamia kwa mchungaji kwa kazi gani sasa? Nikawe house girl, house boy. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Yahweh. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame. Namshukuru Masia. Haleluya, namshukuru Yahweh. Namshukuru Yahweh. Haleluya, namshukuru Yahweh. Ame, ame. Namshukuru Yahweh. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame. Hebu inua mikono yako, funika macho yako. Funika macho yako. Sasa sikiliza kwa makini sana. Funika macho, inua mikono yako, unisikize kwa makini sana. Leo tuna ibada kubwa ya kumshukuru Mungu. Ni ibada kubwa. Sasa ibada kubwa ya kumshukuru Mungu hii, kwa sisi ambao tunatembea na kuishi kwa imani, lazima tuambatanishe baraka zetu katika ibada hii. Sasa wakati tunaimba na utapita mbele na mke wako na mume wako kama kuungana na uwepo na baraka za ibada ya leo kumshukuru Mungu. Na utapita kwa namna gani? Ehe, Unaweza kupita ukaona wewe umshukuru Mungu na familia yako kwa 200,000, umshukuru Mungu na familia yako kwa 100,000, umshukuru Mungu na familia yako kwa 50,000. Hii ni maana yako unaichukua ni ibada ya kumshukuru Mungu kwanza na familia yako, lakini kuambatanisha na uwepo wa ibada leo. Hata kama 10,000 unapita kumshukuru Mungu, yaani utakachosikia roho yako inapenda, pita mbele kwamba acha niambatanishe baraka za leo na baraka zangu. Mungu aishi na wanangu, aishi na ndoa yangu, aishi na mimi kazini. Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame. Namshukuru Yahweh, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame. Namshukuru Mesia kwa baraka zake, namshukuru Yahweh, ame ame. Pita mbele sasa, njoo mshukuru Bwana maana anavyokutendea. Njoo tu mbele, pita mbele, endelea muziki, endelea tu muziki, pita mbele, chochote ulicho nacho, njoo mshukuru Bwana kwamba yeye Baba bariki kanisa letu. Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Yahweh, ame ame. Nakushukuru Masia, haleluya, nakushukuru Mwokozi wangu, ame ame. Wewe unayenilinda Yahweh, unatunza familia yangu, nakushukuru Yahweh, ame ame. Zako Bwana, naomba uwepo wako utembee na mimi siku zote. Bwana Yesu, naomba ukuze vibali katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Nijalie kuishi maisha marefu, nijalie kuishi maisha yenye afya, maisha yasiyokuwa na magonjwa, kwa jina la Yesu. Ninakuja mbele zako kwa sadaka hii Bwana Yesu, sio kwamba nimetoa kulingana na maisha yangu, lakini hii Yesu inaonyesha upendo mbele zako kwa jina la Yesu. Bwana unisamehe yale yote niliyofanya kinyume na mapenzi yako. Bwana nilinde, Bwana pokea sadaka yangu kwa moyo wa shukrani. Sasa inua mikono yako, na hata uko uliyebaki huko, simama, inua tu mikono yako. Namna tu ya kujitoa moyo wako kuja kanisani leo. Mungu anathamini sana kwamba wewe ni mcha Mungu. Karibuni wachungaji na wazee wa kanisa. Utapita kama utaweza, mchungaji, unaweka mkono watu wakati naomba kuwatamkia baraka. Hii inaitwa sadaka ya kumshukuru Mungu katika ibada, kuambatanisha na ibada leo na baraka za ibada leo. Bwana Yesu, nimekuwepo Yerusalemu hapa, mahali ambapo Yesu umesimika jina lako, uabudiwe na utukuzwe Yesu. Angalia kanisa hili, wanakupenda Yesu. Wamefunga nyumba zao, wamefunga maduka yao, wamefunga kila bidhaa na biashara zao, wamekuja kanisani kukuabudu wewe.
Bwana Yesu, panua mipaka uchumi wao, panua mipaka biashara zao, katika jina la Yesu. Bwana wabarikie, Bwana wainue. Andalabarababosa. Kwa jina la Yesu, enda yako wasaidie, enda yako wasaidie. Yesu, Yesu, karabayandaramasaka, ikaramayandarabo. Haleluya.